Baada ya kufika kwa mganga, na umetuambia kama kwa mganga mazingira yalikuwa ilikuwa sio mara yako ya kwanza kwamba ni uogopi. Kwa hiyo unaweza ukatupitisha kwamba kabla uliwahi kwa mganga.
Yeah, nishawahi kufika kwa mganga.
Baada ya kufika kwa mganga ilikuwaje?
Sikushtuka kwa sababu nishakuwa ni mazingira nishazoea, yaani sikushtuka hata kidogo.
Kwa hiyo baada ya kufika kwa mganga nini ambacho kilijiri?
Tulifika pale akaniuliza, wewe mbona ni mtoto mdogo sana? Nimekuja kwa mganga. Nikamwambia nina shida. Shida gani? Nikamwambia nahitaji kuwa na maisha mazuri kama rafiki yangu.
Unasema kwamba alisema ni mtoto mdogo, kwani ina maana kwamba wewe na rafiki yako umri mmepishana sana?
Tumepishana ndio.
Ndio maana alishangaa kwamba labda rafiki yako aliyokupeleka pale umri wake ni mkubwa.
Ndio.
Baada ya hapo nini ambacho kilifuata?
Alisema hivi kwamba natakiwa usafishe nyota yako kwa sababu nyota yako bado.
Yaani kwamba usafishe nyota, kwamba rafiki yako, kwamba ina maana rafiki yako alivyoenda hakusafisha nyota, kwamba alipewa dawa au ilikuwaje? Ulielewa mazingira hayo?
Kwa sababu hilo swali sikumuuliza kama mwenzangu alisafisha nyota au bado, kwa sababu sijajua, kwa sababu nyota si unajua tena haziendani.
Kwamba kuna nyota kwamba zinakuwa haziendani, kama wewe ni wakupewa dawa au kusafisha nyota, kwamba waganga wao ndo wanasema hivyo.
Ndio.
Ndugu mpenda mfuatiliaji, unasikia kwamba kwa wanaoenda kwa waganga, najua kama wewe ulioenda kwa mganga unaweza ukawa unajibu hilo kwamba wanakuambia kama unataka kufanikiwa au kupata pesa, kwamba kama una nyota yako imechafuka unasafisha, ila kama nyota yako iko safi unapewa dawa. Sasa baada ya kukuambia kwamba usafishe nyota ilikuwaje?
Nilitakiwa kwenda kuoga. Kuoga akaniambia ni shilingi 50,000 na dawa akaniambia ni shilingi 30,000. Kwa kipindi hicho nilikuwa sina pesa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuwa huna pesa wewe ulimwambiaje?
Ilitakiwa niazime kwa rafiki yangu.
Ulivyoazima alikupatia?
Tulirudi kwanza nyumbani.
Kwamba matibabu au tiba ilishindikana kwa kuwa ulikuwa hauna hicho kiasi cha 80,000, kwamba 50,000 na hiyo 30,000 ulikuwa hauna. Kwa hiyo ikabidi mrudi nyumbani.
Ilibidi turudi nyumbani tena.
Baada ya kurudi nyumbani nini ambacho kilifuata labda?
Tulivyorudi nyumbani, rafiki yangu akaenda kuzifuata hizo pesa, tukarudi tena.
Baada ya kurudi nini ambacho kilijiri tena? Ina maana kwamba kwanza nikukatisha hapo. Ina maana kwamba yeye rafiki yako kwamba unasema kwamba alikuwa amefanikiwa kimaisha. Inakuwaje alishindwa kukulipia kiasi cha pesa kama hicho? Kwa sababu kwa mtu ambaye amefanikiwa kiasi cha pesa sio kikubwa, kikubwa kwa mtu ambaye hajafanikiwa, kwamba ilikuwaje alishindwa kukusaidia kiasi hicho cha pesa?
Tulirudi nyumbani kuzifuata pesa kwa sababu tulikuwa hatujatembea nazo. Tukabidi tukafuate pesa kwa sababu yeye nyota yake ilikuwa ni nzuri, mimi nikawa nyota yangu sio nzuri, tukawa tumetembea na hela chache.
Kwa hiyo na kiasi ambacho mlifuata ni kwamba ulikitoa wewe hela yako au ni kiasi ambacho alikusaidia rafiki yako?
Alinisaidia rafiki yangu.
Baada ya hapo nini ambacho tena kilifuata?
Tulivyorudi pale, akanambia yule rafiki yangu atoke nje maana kuna chale, kama unafahamu chale.
Chale za kuchanja na nyembe.
Yeah.
Baada ya hapo ikawaje?
Kabidi rafiki yangu atoke nje, nikapigwa chale pale, akanambia kuna masharti ya kufuata. Masharti hayo nikaambiwa, unabidi mtoe ndugu yako au mtoto. Nikamwambia mimi mtoto sina. Akasema ndugu yangu. Akasema, kwa kweli kiufupi hiyo haiwezekani. Haiwezekani kabisa kumuua ndugu yangu.
Kwa hiyo yeye baada ya kuambiwa kwamba huwezi kumuua ndugu, yeye mganga akasemaje?
Akasema yani kwa kufanikiwa inabidi umuue ndugu yako au mtoto. Sasa kwa sababu hauna mtoto, unaweza umuue ndugu yako, baba, mdogo wako au mtoto wa ndugu yako, jirani yako. Nikasema kiufupi mimi siwezi kumuua mtu, siwezi.
Yeye alikwambiaje baada ya kwamba ulipomwambia kwamba huwezi kuua mtu?
Aliniambia yani bila hivyo haiwezekani.
Kwa hiyo wewe ukafanyaje?
Ilibidi nirudi.
Sasa baada ya kurudi nini ambacho labda ulikifanya au nini ambacho tena kilifuata baada ya hapo?
Baada ya hapo nilitoka, tulivyorudi Morogoro, nikakaa siku 3, nikaondoka nikaenda Zanzibar.
Ukaenda Zanzibar tena katika harakati za kimaisha.
Yeah.
Huko nini tena ambacho kilifuata tena?
Nilifika kule Zanzibar nilifanya kazi za ndani kama miezi 3. Nilifanya miezi 3, kazi tena ikanishinda, nikarudi tena.
Ukarudi tena wapi, kwa mganga?
Nikarudi tena Morogoro kwa rafiki yangu.
Au ukarudi kwa rafiki yako?
Ndio.
Baada ya kurudi kwa rafiki yako
Nilikaa kama siku 3, ikabidi nirudi tena kijijini. Nilirudi kijijini nikakaa kama wiki, nilipokaa wiki nikarudi tena Iringa.
ukarudi tena, baada ya kurudi ikawaje?
Nilikaa kwa muda mfupi, nikaanza kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Nilianza kwanza kazi ya mgahawa. Nimefanya kazi kama mwaka mzima. Nikakaa, nikaenda kufanya kazi saruni kama miezi 3, nikaacha. Nikaenda tena kufanya kazi ya tena mgahawa tena. Nimefanya, nimeacha. Sasa hivi nilikuwa nafanya kazi ya kondakta. Nimefanya, sasa hivi niko kimaisha vizuri.
Kwa hiyo nini ambacho labda unaweza ukawaambia ambao wanakufuatilia na kukusikiliza?
Kiukweli wakazani tu kufanya kazi, wasiwe na tamaa ya pesa. Kwa waganga sio sehemu, yani kiufupi.
Kwa hiyo unataka kuambia kwamba kupata mafanikio kwa njia ya mkato sio vizuri.
Sio nzuri kabisa. Ukitaka kupata pesa fanya kazi. Yaani jitume.
Okay guys, kama ulivyomsikia dada yetu hapo mbele ambaye amekupa kisa na mkasa ambacho yeye alishindwa kutimiza masharti hayo ya mganga ambayo ameambiwa. Sasa unaweza ukadrop comment hapo ukasema wewe unaonaje kisa na mkasa hicho. Pia nikukumbushe kwa wewe mwenye kisa na mkasa unaweza ukadrop comment namba yako hapo tukakupigia, lakini pia unaweza ukasubscribe na kulike video zetu. Asante mpaka video nyingine.